Kwanza kuna story nataka tuongelee. Nasikia Works Music TV manager umeamua kutoa kandika kukopesha mikopo. Hebu hiyo stuff ni real kwanza?
Works Music TV.
Yes, big fans wa Works Music TV, the number one online TV station. Mm. Hapa tuko Grace Harvest karibu na mall fulani yenye iko hapa juu yenye wanafanyanga meetings. Na leo venye unaniona hapa hivi, leo nimeamua niwaletee. Unajua kila mtu anasemanga Works Music TV kwaje kwaje? Si tuko na manager, tuko na manager. Ndio kwa maana leo nimeamua nataka kuwatambulisha kwa manager wetu wa Works Music TV, the number one online TV station. Manager mwenyewe maybe at least tungependa kwanza ajitambulishe kwa majina ndio tuendelee na show yetu hapa kabambe hapa Works Music TV. Before nitambulishe manager, let me big up my big brother man Maisha. Yes sasa ndo yeye ndo amefanya nionekane hivi. Amesema haizi acha presenter hivi hivi. Yeye ndo amefanya nionekane hivi. Big up man Maish, mnaweza enda hapo Facebook msearch man Maish, mnaweza enda Instagram msearch man Maish. So wacha tukuje kwanza kwa real story, wacha kwanza tuongee na Austin Fernandez manager. Ni aje mkuu?
Poa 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 bro.
Manager mkuu. So man bro, tungependa kwanza utueleze kwanza majina, nataka kujitambulisha kwanza kwa majina ndio tuendelee. Unajua watu wa Works Music TV wanajiuliza who are you? We ni nani? Unajua kwanza ni mara yao ya kwanza kuona. So wanajiuliza who are you? We ni nani? Hebu kwanza we ni nani?
Mi naitwa Austin Fernandez. Mi ndo manager hapa hivi. I think leo tunapiga story na nyinyi. Story mob hapo hivyo. Yeah. Acha tukuwe na good time saa hizi.
So wewe ni manager hapo Works Music TV. So Works Music TV kwanza iko na manager, CEO na founder. Hebu kwanza nini CEO ni nani hapo ndani?
CEO. CEO yuko but mtamuona very soon. Acha tusi expose kila mtu. Tunaona leo tumetambulisha manager hapa hivi. CEO mtamuona very soon. Yeah. Hivyo tu.
Hivyo tu. Alafu kwanza kuna story nataka tuongelee. Nasikia Works Music TV manager umeamua kutoa kandika kukopesha mikopo. Hebu hiyo stuff ni real kwanza?
Kitu ni real, kitu ni real kabisa. I think kuna wasee kadhaa wameni DM pale hivyo wamepata mkopo yao. Kama tu uko na namba yangu WhatsApp unaweza ni DM. Ha? Kuna mkopo, kuna mkopo bana. Kuna mkopo.
Kuna mkopo. So hiyo mkopo juu nasikia kuna nini? Kuna pesa inaongezeka after mtu like kama amekopa ati, hebu tueleze kwanza hiyo pesa kuongezeka zinaje?
Okay, haijalishi ni doo ngapi umekopa, but kuanzia so kuendelea mbele kwa siku inaongezeka 5 bob peke yake. 5 bob tu. Yeah, 5 bob peke yake. Sasa haraka yako the better. Ukikaa nayo ni hivyo, pesa inakuwa mob sana.
Sasa na what about unaamini kila mtu unakopesha? What about mtu akope na akose kurudishia?
Ah, hapa hivi tunaamini wasee, but ule jamaa anajifanya kichwa ngumu. I think tuko na security tu. Tuko na security, tuko na security.
Ai, kumbe Works Music TV imejipanga. Unaweza ambiaje watu wanasema Works Music TV ati oh, hakuna kitu yenye imejipanga iko hivi hivi. Oh, unaweza waambia nini?
Ah, mimi naambia tu kitu simple. Wakuja wajionee wenyewe. Inaja tuwaambie hapa hivi. Eh? Tokea wenyewe upatane, hey. Imejipanga sana hii. Iko fiti.
So mtu akichukua deni akose kulipa. Ah, hapo ni kubaya, kuna security. Okay, so tungependa kwanza utajie mtu mmoja mwenye umekopesha. Umejaribu kukopesha do, umekopesha kwa nani mmoja?
Kuna moro wangu hapo hivyo anaitwa Mula Sheriff. Akona do, akona kalon fulani hapo, sitaki kusema ni do ngapi. Eh. But anailipa soon. I think kama unataka mkopo unaweza kuja tu. Namba yangu naweza peana. Acha nitapeana tukimalizia, nitapeana tukimalizia.
Wacha namba tutaweka kwa comment section, ndio mnaweza kuja kwa comment section muone namba ya Austin manager. Austin umesema unaitwa Austin Fernandez, manager wa Works Music TV. Sasa bro, we kwanza ulianzaje kuwa manager wa Works Music? Yaani nani ndo alikwambia ukuwe manager ama ni kitu mlikaa kiru mkadiscuss?
I think ni kitu tulidiscuss, staff mzima ikaona maybe nafaa, eh? Na I think hiyo kazi inanitokea hadi mkiona hiyo kazi inanifaa ama aje mafans, eh? Yeah, ni hivyo tulikaa chini tukaona kuna staff kubwa, si ati ni wasee tu hivi hivi, ni wasee wakubwa sana. Tulikaa chini tukadiscuss.
So venye mlikuwa mna discuss mlikuwanga watu wangapi? Like Works Music TV kuna watu wangapi hivi?
Kama wakubwa kiasi, iko na watu wangapi? Usitaje majina, but ni watu wangapi hivi?
Staff, I think watu, tuseme watu kaa 10 staff. Yeah, watu kaa 10.
So like Works Music TV ishaanza kuingisha tudo tudo kiasi. As in kama ilishaanza kuingisha kwa kitu ama bado iko tu chini chini, eh?
Sisemi imeingiza. I think bado hapo kwa YouTube ndo tuko chini kiasi, tunataka subscribers waongezeke. Yes. But tunaingiza kakitu, tunasikia tunapeana mkopo. Tunaingiza kakitu bana.
So unajua pia mimi watu wengi wanasema ati Works Music TV ni yangu. So mimi ningependa kuambia wasee Works Music TV si yangu. Mimi nimeandikwa hapo kazi as presenter na present hapo Works Music TV. So mkisema ati oh, mimi niko na Works Music TV, sina Works Music TV. Mmeona tu huyu manager wa Works Music TV, tumeweza kumleta ili tumtambulishe manager wa Works Music TV. Mimi naye ni presenter. Kuna mwingine tena bado ako, tutakuja kumtambulisha. Kuna wengine. So na venye mmesikia nao tumeanza kupeana loan. Works Music TV imeanza kupeana loan. Loan like ukipewa kitu kama ukipewa so hiyo ni inaongezeka 5 bob daily. So it's like kwani mmeamua mtoe Fuliza ama nini?
I think hii si Fuliza. Fuliza unajua Fuliza inaongezeka ngapi by the way?
Fuliza inaongezeka 6 bob.
I think tuna tumewafanyia poa. Hadi sisi kwa dini yetu bado tunatumiwa kitu M-Pesa. Sisi hatujahack M-Pesa bado. Unaona? I think si tumesaidia wase wao Fuliza hawa, eh? Unaweza tu DM tu.
Yeah, so mnasikia mnaweza DM manager. Hey, huyu ako online, ako online. Na kuna watu wengi wanasema, unajua kuna venye tunaongea hivi saizi, kuna watu wanasema ati hii mambo ya mikopo ni scam. Unaweza waambia nini? Wanadhani ni scam. Unaweza waambia nini?
We jaribu Works Music. Hii ni kitu legit, eh? Yaani kitu imeenda shule hii. Hii hakuna scam hapa hivi. Hii ni kitu legit kabisa kabisa.
So fans, umeona, tumepata kupiga story ya manager. Manager kwanza, manager, before tumaliza aka ka interview, tunapenda waambie wasee like venye unapatikana mtandaoni, venye unaitwa mtandaoni. Mm?
Ah, mimi niko tu kwa platform mbili peke yake, yani sijaingia hizo zingine bado, yani sijafurahia kuingia. First of all unaweza nipata pale FB Austine the Great, Austine the Great.
Hebu tuspellie Austine the Great. Unajua kuna watu wengine hii si tu kwenda shule ba.
Ah, Austine si mnajua Austine. Austine mnajua Austine. The ni Dhee. Alafu Great Great. Hivyo tu. Alafu WhatsApp ndio hiyo namba yangu umesikia utapewa hapo kwa nini? Kwa comment section hapo YouTube kwa hii interview. Ukiwatch unaenda hapo chini unapata namba yangu hapo.
Hey, alafu Austine, unajua kuna msanii fulani hivi I think aliku-DM anajiita Prince Caleb Kalelam. Prince Kalelam aliku-DM alikwambia anataka interview. So huyo msanii tumeweza kuenda kureview hiyo ngoma yake. Tumepata ni msanii anafanya ngoma zingine kali sana. Pata ni msanii anafanya kazi zingine kali sana, ni msanii anajielewa. Hiyo ngoma kwanza ni kuna ngoma yake ameimba inajiita Sitaki Stress. Nataka tukimaliza show tuweze kuweka aka ngoma pia sisi tujivinjari. Tukimaliza show tujivinjari aka ngoma tukidance dance kiasi. Hiyo ngoma ni kali. Huyo msanii big up Prince Kale, ni Prince G Prince Kalelam. Big up man. Ngoma unafanya ngoma zingine kali kali kabisa, eh. Wacha kwanza nini manager wa Music TV aseme kitu kuhusu hiyo ngoma. Juu mimi nimeikubali. Mimi ndio nilienda nikaipitia after umse kuongea na man, after huyo Prince Kalelam kuongea na manager. Manager aliweza kunitumia hiyo ngoma yake, akasema huyu msanii anataka kufanyiwa interview. Mimi kusikiza ngoma ilinibamba. Hata ningekuwa na uwezo ningewafanyia video for free. But wacha kwanza manager aongee kitu kuhusu huyo msanii. Juu msanii mtu anajituma sana, eh.
Yeah, msanii anajituma. I think interview itakuwa soon. Mtaipata tu hapa kwa YouTube hapa hivi. Msanii anajituma, ako na ngoma fiti. I think tutamuona very soon. Tutamuona kwa interview hapo hivi. Tuwa promise ama eh?
Wacha tuwa promise. Wacha tuwa promise. Hii ni kitu real, hiyo tunaita hiyo msanii. Hiyo lazima tu tuwa promise. Hata tukiwa promise ni kitu yenye itakuja. Kitu hata next week itaisha. Huyo msanii atakuwa ndani ndani ndani. Sasa nataka tukitumalize show na ngoma ya msanii wetu Prince Kalelam Montana. Prince Kalelam Montana inakuja kwa playlist sasa hivi, eh.
Lelam nimejam kama Mwarabia kwenye game, neza roga kama Roger Milla, zikishika neza ruka kama hero mtu, zikiboo neza kuwa hata mwachamila. Sipendi love, naogopa kuwa muharamia. Kina Eve washa change kuwa maharamia, na life yangu kuifanya inapungukiwa.